Naam, mpenzi mtazamaji wa KTN News, karibu katika habari zetu za Dira ya Wiki. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2020. Kwa na mimi kutoka mwanzo wa taarifa hizi hadi tamati, na anajulikana kama David Lukoye na ananisaidia katika lugha ya ishara ni Meresa Owiti. Karibu. Tuanze na maambukizi ya COVID-19. Leo maambukizi ama Kenya imeweza kunakiri visa 580 baada ya sampuli 4532 kuweza kupimwa kwa muda wa saa 24. Sasa Kenya inanakili visa 29,334 na waliopona ni 198 na waliofariki leo ikiwa ni watu tu watano ambao wameweza kufariki, na idadi ya watu ambao waliweza kufariki ni 465. Tunasema pole kwa familia ambao waliweza kupoteza wapendwa wao kupitia kwa janga hili la COVID-19. Naam, Wakenya waliopata virusi hivyo ni 530 na wageni ambao wako hapa nchini Kenya waliopata virusi hivyo ni 50 pekee, na kwa idadi ama kwa jumla ni watu 580 ambao wako na virusi hivi vya COVID-19. Nairobi inaongoza kwa visa 365 na Mombasa iko tuna visa tu 15 za virusi vya corona. Naam, tuachane na habari kuhusu virusi vya corona, twende katika kaunti ya Nairobi. Naam, mbunge wa zamani wa Makadara anajulikana kama Benson Mutura aliweza kuchaguliwa na madiwani wa bunge hilo la kaunti la Nairobi kuwa kama spika mpya baada ya spika wa zamani Beatrice Elachi kuweza kujiuzulu kwa mapema juma hili. Naam, tutapata mirindimo ambayo iliweza kuandaliwa na mtangazaji wetu Mark Namaswa kwa muda usiokuwa mrefu. Karibu katika Dira ya Michezo na ni mimi wako David Lukoye. RB Leipzig yafuzu katika nusu fainali baada ya kuichapa timu ya Atletico Madrid mabao 2-1. Sasa RB Leipzig itamenyana na timu ya PSG. Na mnaona mwelekezi wangu ananiambia habari hii nisiweze kuisema, lakini itabidi niweze kuisema hapa katika habari zetu. Na Barcelona jana waliweza kukula sakafu baada ya kuchapwa mabao 8-2 na timu ya Bayern Munich. Tunasema pole kwa mashabiki wa timu ya Barcelona. Na leo usiku timu ya Manchester City itaweza kumenyana na timu ya Lyon saa 4 usiku. Mimi nasema asante wewe mpenzi mtazamaji. Naona mwelekezo wangu ananiambia kwamba muda umeweza kunipa kisogo, na tutakutana siku ingine ama siku ya kesho Mola akiweza kutujalia, na kuacha na mirindimo ambayo iliweza imeandaliwa na mtangazaji wetu Mark Namaswa. Kwa heri.